Wachimbaji wadogo wa madini nchini wametakiwa kufanya utafiti wa kijiolojia kwenye machimbo yao na kuwatumia wataalamu wa madini na kuachana na uchimbaji holela. Utafiti huo wa kijiolojia utawasaidia kubaini maeneo yenye madini mengi na hivyo kuongeza tija katika shughuli zao. Kamishna msaidizi wa madini kanda ya Ziwa anayeshughulikia wachimbaji wadogo, Mhandisi David Mulabwa, amesema hayo Novemba 10 mjini Geita katika kongamano la wachimbaji wadogo wa madini linalowashirikisha wachimbaji wa nchi mbalimbali duniani.
Wachimbaji wetu wengi hawana mitaji ya kutosha, ndio maana unakuta watu wanachimba tu bila kuwa na zile taarifa za mashapo. Sasa ni sawa na unapokuwa huna taarifa za mashapo, hujui utumie shilingi ngapi, utapata shilingi ngapi. Kwa hiyo inakuwa ni shughuli za kubahatisha. Ndio maana ni lazima ili uchimbaji uwe wa tija, tunawaelimisha sasa, ni vizuri wakawa wanatafuta sasa namna ya kupata taarifa za mashapo kwenye maeneo yao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Kadeo Mine Christopher Kadeo amesisitiza umuhimu wa kampuni za wachimbaji wadogo kusaidia jamii zinazozunguka migodi yao.
Mgodi umeweza kujenga vyumba viwili vya madarasa kwenye shule ya Rwamgasa ya Mwenge iliyoko Rwamgasa, lakini vile vile kuna shule tena ya msingi ya Rwamgasa ambayo nayo tumetoa sapoti ya mabati pamoja na mifuko ya saruji na madawati. Lakini vile vile kuna shule ya msingi Kilombero nayo nimeipa madawati. Lakini vile vile kuna shule ya sekondari nayo tena nimeisapoti kwa kutengeneza matundu, kujenga matundu ya vyoo na kupaua ofisi ya walimu.